Haleluya kanisa, haleluya. Ilikuwa jana majira ya asubuhi, niko pale nyumbani nafanya usafi, nikatoa nguo zangu zote, nikaanza kufua. Nilipomaliza kufua nikaanika, nilipomaliza kuanika nikaanza kufanya usafi ndani, nikaanza kupiga deki. Haleluya, haleluya kanisa. Nilipomaliza kupiga deki, basi nikawasha jiko, nikasema nianze kupika, muda umeenda. Ilikuwa kama majira ya saa 7. Haleluya, haleluya kanisa. Nilipoanza kupika, nikaivisha mboga, nikabandika fugo. Haleluya, haleluya kanisa. Nilipobandika sufuria la ugali, nilipokanyaga hivi mguu wa kwanza, wa pili, wa tatu kuingia ndani, nikashtukia mguu, yani kama vile kuna kitu kimechoma. Haleluya. Mguu kaanza kuwaka moto, yani unawaka moto si kawaida. Haleluya. Yani mpaka nikasema ni nini hiki? Nikasema Mungu nitetee, nipiganie Mungu wangu, hujawahi kuniaibisha wala hujawahi kushindwa. Haleluya. Nilipotamka hivyo nikaingia ndani, yani mpaka kule kupika nikasitisha kwanza, nikaenda kulala, nikasema Mungu nitetee, Mungu nipiganie, hujawahi kuniacha, hujawahi kunipungukia. Yani ndo mguu unazidi kabisa, kama vile kuna moto unachochewa. Nikasema Mungu, wewe ndo msaada wangu na wewe ndo kimbilio langu wakati wa shida na walaha. Haleluya. Aisee, nilimshukuru Mungu. Pale pale wale wa nyumbani wakaishiwa amani, wakasema jamani, kwa hali hii tufanyeje? Wakasema labda mguu tuchanje chale. Nikasema haipo, Mungu wangu hachanganywi, Mungu wangu hachanganywi, ni vitu viwili tofauti. Ukiamini kumkimbilia yeye, mkimbilie kwa kumaanisha. Haleluya, mkimbilie kwa kumaanisha, usiogope, yupo karibu na wewe. Haleluya. Basi pale pale nikamwambia haipo, mnawezaje kuniwekea vitu ambavyo sina imani nacho? Niliwaambia haipo, haitawezekana. Wakasema labda tukupeleke hospitalini. Nikasema hamna, niliye naye ni mkubwa, siwezi nikamshusha. Haleluya. Yaani siwezi nikamshusha hata kidogo, alikonitoa ni mbali. Haleluya. Kwa kweli nilimshukuru Mungu. Baadaye kwa akili ya kibinadamu nikampigia mwenyekiti wa zoni yetu, nikamwambia mama, nahitaji maombi yako. Yaani hapa nilipo niko vibaya kweli kweli, nahitaji mama msaada wako, niombee. Kwa kweli akaniambia shika simu, nikashika simu, akaanza kuniombea. Shika panapouma, nikashika panapouma, akaniombea. Kwa kweli nilimshukuru Mungu. Nilikuwa siwezi hata kutembea hatua 5. Haleluya. Nilikuwa siwezi kabisa, nilikuwa natembelea hivi matakoni. Jamani, mwana wa Mungu, Mungu yupo, usimwache, ng'ang'ana mpaka kieleweke. Haleluya. Kwa kweli nilimshukuru Mungu, mama alifanyia maombi, yaani nikajisikia amani, nikaa kama nusu saa, nikaanza kupiga mazoezi mdogo mdogo pale nyumbani, nikaanza kuona mguu unarejea, unarejea. Haleluya. Kwa kweli nilimshukuru Mungu sana sana sana. Jina la Bwana libarikiwe, wana wa Mungu. Imani ulio nayo, ng'ang'ana nayo hiyo hiyo, usiiache imani yako. Mungu yuko pamoja nawe, hajawahi kukuacha wala kukupungukia. Nina kila sababu ya kusema asante. Asante Mungu wangu uliye hai. Haleluya. Baba, ubarikiwe kwa maombi yako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Veronica Sylvester, namshukuru Mungu nimefaulu kuingia darasa la 5, nimepata wastani B.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Abiudi Fredrick, namshukuru Mungu nimefaulu, nimepata wastani C.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Baraka Pius. Nilikuwa naota mandoto machafu na sasa sioti mandoto machafu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tupungiane mkono namna hii. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini kila mtu aliyoko mahali hapa yuko ndani ya hema ya Mungu kwa ajili ya kupokea furaha ambayo mwezesha kufika mahali hapa, si ndio? Kwa tunayo sababu ya kumtumikia Mungu wetu aliye hai, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa jina naitwa John Mathias, ukipenda uniite JMO Brand. Hiyo brand na nadhani kuna watu ambao wanaisikiliza sehemu fulani. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kibali ambacho Mungu amenipa. Pia namshukuru mtu wa Mungu anayozidi kunifundisha maarifa kila kunakokucha, kwa sababu bila kumsikiliza yeye kila anachonishauri nisingefika mahali. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pia namshukuru Mungu amenivusha mwaka nikiwa mzima wa afya tele kabisa. Kwa hiyo ninayo sababu ya kumshukuru Mungu sana. Hapa katikati kuna vitu baadhi ambavyo vimeniletea changamoto, magonjwa akawa hayaishi, lakini namshukuru Mungu wanafunzi wa mahali hapa pamoja na Praise walikuwa wanakuja kuniombea pale nyumbani. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kibali hicho. Mungu ni mwema. Pia tuliitwa sehemu kule Kagongwa, akiwepo mwalimu wa Praise. Tulikuwa kwenye kikao sehemu pale Kagongwa, kuna kituo cha watoto yatima. Aliinuliwa kiongozi ambao ni mwalimu wa Praise, kwa kuwa yeye anajulikana sehemu nyingi, akawa ameagizwa kwamba tuweze kuleta taarifa kwenye kanisa hili, wawepo watu wa kwenda kuombea wale watoto wa yatima. Wale watoto wa yatima kwa kweli ukifika pale unaweza ukalia ghafla. Tulifika pale tukakuta watoto vilema, wengine hawana mikono, wengine hawana miguu, lakini tulikuta kuna viongozi pia wa serikali pale, na akawepo na kiongozi wa wasanii wa Kahama. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tulifika pale tukaanza kuimba pale, hakika waliona mkono wa Mungu. Yaani wakasema kwamba wanahitaji kanisa la mahali hapa Mwemezi, yeye aagize watu waende kuombea wale watoto. Kwa hiyo tumefikisha taarifa hizo, nadhani ni tungeomba Baba kibali pia zoni ya Sayuni tuweze kufikia hapo, tuende kuwaombea wale watoto. Mungu ni mwema. Mbarikiwe na Mungu.
Haleluya. Hayo mambo mengine mnafanya huko.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Veronica Fidelis, nimesimama hapa kumshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Kwanza niko mdogo nilikuwa na tatizo la kuumwa kichwa na kutoka damu puani. Tatizo nimeenda nalo mpaka nilivyokuwa mkubwa, nilikuwa nachukulia kawaida tu. Nakumbuka ilikuwa 2022 mwezi wa 10 nilikuwa shule. Nilitoka na damu puani karibia wiki mbili. Nikalazwa, lakini nilivyolazwa nimetolewa hospitali, lakini hali ikaendelea. Ikabidi niandike barua, nikawa nimekuja nyumbani. Mamangu akanileta hapa. Nikaja hapa mbele, ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Nikaja nikaombewa. Nilihisi kama kizunguzungu, nikawa nimeanguka chini, baadaye nikawa nimeinuka. Namshukuru Mungu kuanzia mwezi wa 10 2022 mpaka leo sijawahi kutoka damu puani tena. Ushuhuda wa pili, namshukuru Mungu kupitia mimi, yani kwanza dada yangu mkubwa, mdogo wangu anayenifuata na mtoto wa dada yangu wa kwanza, yani wote tulikuwa na hilo tatizo. Kupitia mimi nilikuwa nikimuuliza mama, mama hii inakuaje? Mama ananiambia mjomba wako, sijui mama mkubwa wako, wote wana hilo tatizo, lakini walivyokuwa wanaendelea kuwa wakubwa wanapona. Lakini mimi najishangaa, mbona mimi nakuwa lakini siponi? Leo nilikuwa nimemwambia mama, mama mbona mimi sasa hivi na miaka karibia miwili damu puani sijawahi kutoka. Leo nitabidi nimshukuru Mungu.
Mamangu kwa amesahau, akasema kweli, nenda ukamshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana. Sasa hivi nikaribia miaka miwili na sehemu sijawahi kutoka damu puani. Pia namshukuru Mungu 2023 nilienda kurudia mtihani wangu. Namshukuru Mungu nilifaulu vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Edwin Katambala. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ananipa amani ambayo muda wote nakuwa na amani. Lakini mimi napenda kutoa ushuhuda ambao ulinitokea mimi kwenye maisha yangu. Miaka miwili iliyopita nyuma, kuna siku nilikuja, alikuwa Ezekiel anahubiri hapo. Nikafika nikamfuata nikamwambia, mtumishi, mimi kuna kitu kinanisumbua. Akanambia kitu gani? Nikamwambia mimi roho ya uasherati inanisumbua sana. Ezekiel aliniombea hapa. Baada ya kuniombea akaniambia, lakini usirudie tena kufanya uasherati, Bwana tayari ametenda. Nikamwambia amina. Basi usiku wake nikatoka nikawa nimeamini nimesha pona. Lakini nilipofika saa 7 katika simu yangu message ikaingia, baby uko wapi? Mimi nikawa nime respond nikamwambia niko nyumbani, njoo Chila. Nikampigia bodaboda nikatoka. Lakini kabla sijatoka sauti ikawa inasema na ndani ya moyo wangu inasema, kitu unachoenda kukifanya ni hatari, kitakugharimu mno, ni bora ungelala. Lakini mimi ile sauti sikuizingatia, nikaipuuza. Nikafika kweli mpaka Chila nikamkuta huyo mtoto. Baada ya hapo mambo ya ushetani yakaendelea, sikuzingatia. Baada ya siku mbili kwenye miguu yangu vikaanza kutokea vipele fulani vya ambavyo vilikuwa vinaweka maji. Mimi nikachukulia ni hali ya kawaida, na vipasua. Baada ya kuvipasua vile vipele vikawa vinazidi kutambaa kwenye miguu. Nikawa nimeenda hospitali nikauliza hivi ni nini? Daktari akasema inawezekana ni infection ndio ya kawaida. Akawa amenipa dawa nikatumia. Lakini kitu cha kushangaza, baada ya kutumia dawa vile vitu vikazidi. Ikafikia sasa stage nikawa muda wote nawashwa kwenye miguu. Nikawa nachukua maji ya moto najimwagia kwenye miguu. Baada ya kuwa najimwagia kwenye miguu angalau kidogo ule mwasho unaondoka. Lakini baada ya muda fulani vikatokea vidonda ambavyo sikuwahi kuviona katika maisha yangu. Nilikuwa na jeuri ya kuvaa viatu, lakini at that time nikawa sivai viatu. Nilikuwa na ndoto za kurudi Dar es Salaam nikafanya zangu biashara, ile ndoto ikawa imekufa. Mama akaambia umekuaje, mbona sasa hivi hatukuelewelewi? Ukweli nikawa nimeuficha, sikuambia kama nilifanya ile dhambi. Lakini ile dhambi imenitafuna. 2022 kuanzia mwezi wa 9 sikuweza kusafiri. Mimi ni mtu wa kuwa nazurura mjini, napenda sana kutembea mjini. Lakini kwa kipindi kile nilikuwa ni ndani nje, nje ndani. 2023 mwaka mzima nilikuwa niko nyumbani. Kila mtu aliongea la kwake, wengine alikuwa amesema wewe umerogwa. Kuna mtumishi mmoja siku moja alipita Paulo. Akanambia, mtumishi umekuaje miguu? Mbona miguu sikuwahi kuona hichi? Nikamwambia ni mambo ya kawaida. Akamwambia hapana, mtafute mtu wa Mungu akuombee. Nikamwambia sawa, nitafanya. Lakini kwa kipindi kile mimi nilimchukia Mungu. Kwa nini nilimchukia Mungu? Nilikuwa naona aibu. Naanzaje kuja kanisani mtu ambaye nilikuwa nimezoea kuvaa viatu nakaa mbele, lakini nilifikia stage nilikuwa nakaa nyuma kule kwa sababu ya aibu. Paulo akawa kila siku ananishuhudia, kwani usimfuate mtu wa Mungu akuombee ukumuoneshe miguu yako? Roho nyingine naambia hamna, mtu wa Mungu atakuombea lakini utaaibika, kanisa zima itajua kama wewe unaumwa nini miguu. Mama naye alikuwa ananishuhudia sana, mwanangu nenda kaombewe, mbona watu wanakuja na kansa wanapona, kisukari wanapona, kwani usiombewe? Nikashipaza shingo nikakataa. Anko akaenda daa akaja na mafuta ya Mwamposa. Basi anko, chukua mafuta paka kwenye miguu. Nikamwambia nitapaka, lakini sikupaka. Basi ile hali imeendelea, miguu imeendelea kunitafuna. Siku moja sauti ikawa imesikika ndani ya moyo wangu ikaniambia, yeyote aaminie ataokoka, na yote yanawezekana kwa yeye nini aaminie. Basi nikatembea na hilo neno, nikaanza kuliamini hilo neno. Nilikuwaga sisikilizi redio, nikaanza kusikiliza redio. Ikifika saa 9 nafungua, mtu wa Mungu akawa anasali na mimi namfuatiza. Asubuhi nafuatiza mafundisho yake.
Kitu ambacho naweza nikawaambia, tokea matatizo yamenipata, hakuna dawa yoyote hospitali ambayo niliwahi kutumia, hakuna mafuta ambayo niliwahi kutumia zaidi ya kusikiza neno la Mungu la madhabahu hii. Uponyaji niliupata, the way ambavyo nilipata uponyaji mimi mwenyewe mpaka leo sifahamu. Ile imebaki alama kwenye miguu yangu, imebaki alama nyeusi kiasi kwamba nikiangalia hii alama nachukia sana uasherati. Pia na inspire vijana, uasherati ni dhambi moja mbaya sana, kwa sababu dhambi zingine zote zinafanyika nje ya mwili wa mwanadamu, lakini dhambi ya uasherati inafanyika ndani ya mwili wa mwanadamu. Ni dhambi ambayo imebeba mapitilizo. Unaweza ukaifanya wewe, lakini ukasababisha vizazi vyako vinne vikalaaniwa. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Marco Mihayo Chizi. Jina jingine Baba Askofu ananitania, ananiita mimi ni askofu. Sasa kama hamfahamu ndio nataka kuwafahamisha hivyo. Lakini najua kwa nini huwa anasema hivyo. Huwa anasema hivyo kwa sababu umri wake na umri wangu tunafanana fanana kidogo.
Hamna. Ye mzee. We mzee, mimi sio mzee.
Nani mzee?
Nasikia anakoa koa.
Alo.
Kwisha habari yake.
Wapendwa.
Amejifananisha na mimi eti. Shauri yako. Shuhudia.
Wapendwa, mtu wa Mungu anasema ana miaka 16. Kama yeye ana 16 basi mimi na 17.
Hamna.
Wapendwa, napenda kushuhudia mambo mawili makubwa ambayo yaliyonipata katika upande wa maisha yangu. Kwanza mimi nampenda sana Yesu kwa 100%. Na tangia nimeokoka mwaka 2020, nashukuru sana, mambo mengi sana Mungu amenitendea. Juzi hapa usiku nilikuwa nimelala, nikasikia mguu wangu kama kitu fulani unafungwa na kitu fulani ambacho sikifahamu. Kunyosha hivi mguu haunyooki. Nikasema nini tena, kitu gani hiki? Nikamwambia hivi, Mungu, mimi nilishakwambia kwamba magonjwa hayana nafasi katika upande wangu. Magonjwa ni ya shetani. Mimi ni mzima siku zote. Sasa huu ugonjwa tena unatokea wapi? Basi nikaanza kumuomba Mungu, kumuomba. Ilichukua kama muda, kama kipindi kama cha nusu saa. Na baada nadhani kama ingezidi nusu saa basi labda ningeomba msaada mwingine. Lakini Mungu peke yake alitosha, sikuchukua msaada wa aina nyingine yote. Nikawa nimepona. Jambo jingine la pili, nilipopona tu upande wa kujifunga, kwanza kule kujifunga mguu, wanasema Waingereza wanasema ni muscles construction. Yaani nyama zile zinajifunga. Unaona? Sijui kama mnafahamu kitu kama hicho. Sasa nasema kwamba baada ya hayo nimekaa baada ya muda fulani tena nikaugua mafua, nikaugua na kikohozi, ndicho ambacho mtu wa Mungu ananitania hapa. Lakini na chenyewe nimepona, mtu wa Mungu.
Amina. Pona kabisa. Uwe mzima.
Sasa ninachotaka kusema, wakati wa harakati za kujiandaa kwenda kwenye kikao kule Malek, jamani, mimi nimepata mkasa, na mkasa kwa kweli ulikuwa ni mgumu na ni mzito kweli, unahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Kipindi hicho nikapata taarifa za msiba, nikafiwa na dada yangu na nikafiwa na kaka yangu kwa wakati mmoja. Dada yangu alikuwa anaishi Nzega na kaka yangu alikuwa anaishi Marekani. Lakini wote wamekufa wote kwa siku moja na saa moja. Huyu akafa saa 11 Marekani mchana, huyu mwingine akafa saa 11 asubuhi, saa 11 jioni. Sasa nikasema haya jamani, mambo gani sasa? Basi nikawa na harakati sasa za kufanyaje, za kuwa na misiba miwili kuibeba. Sasa kwa sababu huyu mwingine ni wa karibu, ilikuwa ni namna ilikuwa rahisi namna ya kuweza kushughulikia huu msiba wa karibu. Lakini ule msiba wa Marekani, kwa sababu walisema kwamba wanauleta ule mwili wa marehemu kutoka Marekani kuja hapa. Unaona? Sasa kabakia nikawa na misukosuko sasa mingi za kusubiri huo msiba. Msiba huo baadaye umefika, Baadaye msiba ule tumeuchukua mwili wa marehemu tukaenda tukauzika nyumbani kule inakotokea. Kwa kweli nashukuru sana kwa kweli kwamba Mungu amesimama, msiba ule umesimama mwanzo mpaka mwisho. Na baadaye hata yule kijana aliyekuwa ameuleta yule mtoto wa kaka yangu tulikaa naye baada ya msiba alikaa kidogo, na baadaye sasa hivi tunapozungumza amesharudi salama Marekani. Jana amenipigia simu kwa njia ya WhatsApp akasema kwamba ameshafika salama Marekani.
Sawa.
Jamani, hayo ndio matukio yaliyonipata.
Pole.
Lakini hata hivyo, mtu wa Mungu, nilimwambia mwenyekiti kwamba mimi nimepata matatizo hayo, mwenyekiti wa kanisa letu hili.
Basi itashughulikiwa hilo.
Basi ndio hayo ambayo nitaka kushuhudia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwenyekiti unashtakiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili yangu na familia yangu, ameweza kutuponya.
Amina.
Tumefika 2025 tukiwa wazima, ni jambo la kushukuru Mungu. Napenda kushukuru Mungu, mtu wa Mungu, mwanangu alikuwa anaumwa upele mwili mzima, nadhani nilimleta kawa umempaka mafuta. Upele wote umekauka hadi na alama zote zimefutika. Napenda kumshukuru Mungu.
Amina.